Hii ni M15 TV, tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, na nazungumza hapa na Pasi Milioni atueleze kile ambacho nitakwenda kumuuliza hii leo. Lakini wewe ambao unatufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika tu M15 TV kule kwenye YouTube, lakini pia Instagram unatupata kwa jina hilo hilo la M15 TV. Karibu tuungane na Pasi Milioni kuyafahamu mengi ambayo yanahusiana na michezo. Pasi Milioni.
Yeah, fresh.
Vizuri?
Ah, mimi niko vizuri kama unavyoniona nimetaradadi. Leo nimeondoka kibru bru bru bru.
Blue na white.
Leo kibru bru bru white 2026 kama unavyoona imetaradadi, mzee wa mipasi mingi mingi, nipo ndugu yenu. Balozi wa Grant, nimetulia. Sina mambo mengi kivile. Yeah.
Kama umefanya hivi ujue kuna kitu Pasi Milioni. Maana nahisi mimi ni mara yangu ya kwanza na kuona kwenye blue hivi.
Hapana, unajua mimi nishakuwa yani unaposikia Pasi Milioni ndio kofia kama hizi yani. Yaani kofia ukiona ndo Pasi Milioni mwenyewe ndo mimi yani.
Hii kofia
Yaani nikitoa hii kibichwa kinakuwa kibichwa gobali. Yani nikitoa hii unaona eh?
Kanisani.
Inakuwa kama niko kanisani. Wewe naona kwa mara kwanza ndo naona kichwa changu leo eh. Kichwa changu vipi, kiko kama cha Kisugu au cha Mzalamu wa Simba?
Kiko kama chako.
Kama changu mwenyewe. Awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nipo ndugu yenu, nimetulia, niko vizuri, niko fire kweli kweli. Sijui nyie ndugu zangu wa M15.
Sisi hatujambo bwana. Yaani mara ya mwisho nimekuona umepiga picha na president wa Tanzania bwana. Na mara ya mwisho nimeona video yako ikisambaa ukiwa Ikulu. Toka umetoka hapo nikasema ngoja na mimi nikapate baraka za Ikulu bwana, niongee na ndugu yangu, hatujazungumza toka kipindi hicho.
Na nyie ndio chombo cha kwanza cha mimi kunioji. Nyie ndio chombo cha kwanza cha mimi kunioji 2026. Nafikiri kwa sijui tarehe 1 ile mlinioji, nafikiri nikiwa hapa hapa. Ilikuwa mpira pesa eh? Ah, kweli ilikuwa ndo sikukuu ya kweli. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi katika kuzaliwa kwangu nilikuwa nasema siku zote mimi nimezaliwa Ikulu, nimezaliwa Ikulu pale Ocean Road ile Santa Benedetta ambayo sasa hivi zamani ilikuwa inaitwa Santa Benedetta. Baadaye ndio ikaja ikaitwa Ocean Road. Pale mimi ndio nilipozaliwa pale Ocean Road. Siku zote nikwambia tu mimi nimezaliwa Ikulu, nimezaliwa Ikulu da. Lakini kwa napiga hesabu mimi lini nitaingia Ikulu?
Mimi nilikwambia lakini
Ulinitabiria bwana wewe siku, lakini pasi milioni unavyogoga habari kuma siku nyingine timu ikifanya Ah, inategemea.
Wenzenu wamemchukua.
Yule mchezaji Okello sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri. Je, amekwenda sehemu sahihi? Sababu pale alipo Okello kwa performance yake na uwezo aliokuwa nayo anaweza ikahitajika timu yoyote kama ataendelea kuonyesha kile kiwango chake. Je, pale alipokwenda watamuuza? Au ndo tayari kashaenda?
Muuza unamaanisha nini?
Isiyo ndo tayari pale kashakwenda ndoa tena Kikatoliki pale. Mume mmoja, mume mmoja mke mmoja tena kutoka hapa hakuna. Kifo tu pekee ndo Ndo maana yake.
Kutenganisha.
Ushazeeka pila limekufia ndo uondoke kwenu Uganda. Vinginevyo utaondoka hapa kwa masononeso. Masononeso sio masononeko ndo itakavyokuwa. Lakini na uhakika kabisa pale kazi anayo. Pale kazi anayo.
Ameingia kubaya.
Wale kukuuza ngumu. Unajua watani kwa nini wataki kuuza?
Inategemea kama performance ataonesha nzuri.
Ndio hapo pale kukuuza wale itategemea mkataba wake alivyoweka. Lakini vinginevyo Nani?
Wanaweza wakamnunua pia. Wanaweza kumnunua pia.
Ah, kwani wangapi wao wanataka kununuliwa watu wakamwambia hapana, baki hapa.
Kina Azizi wameondoka pale.
Nani?
Kina Azizi.
Ah, nijua Nzinze ndio kataka kushangaa.
Ndio alitaka mwenyewe.
Kataka wapi?
Kataka endelee kubaki.
Ah, hutaki kula mayai chips kuku. Unataka kula miogo kama mimi kila siku. Unataka kula miogo kama mimi kila siku eh? Taki chips kuku midikudiko mikolonya nini? Kwa hiyo hali yote kwa yote ni mchezaji mzuri, sio mchezaji ni mchezaji.
Umeumia timu
Fulani kuwa naye nitaenda kulala Ikulu getini. Bwana nimeingia bwana. Nimeingia wale tausi bado wapo. Wale wa, wa. Nimefarijika, nimefurahi. Unajua bwana, ukipata bahati naye kupiga na picha na presida kidogo unakuwa unajiona kama yani kidogo unakuwa faraja kupiga picha na mkuu. Nilifarijika, lakini japo siku nilikwenda nilijua labda juu angepiga kama nyekundu, kapiga njano. Kajiuliza tena mheshimiwa njano vipi? Lakini kumbe naye kaendana na ile timu ya taifa nao walivaa.
Walivaa nao njano, kwa hiyo ikawa sare sare maua.
Ukaona sawa.
Nikaona safi, kumbe ilikuwa itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo nikasina tena, nikasina ujanja, japo ile njano kidogo nikiangalia national team njano. National team kwa nini asivae nyeusi au blue? Lakini ndio hivyo, awali yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilifarijika kuwepo pale sababu sisi tuliingia kama chama cha mashabiki, taasisi ya mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna taasisi ya mashabiki wa sisi wenyewe na watani pamoja na Wahazam. Kwa hiyo wote ndio kama ulivyotuona pale, tuna taasisi na target na nia ni kuendelea kusupport michezo, na sisi tupo kwenye michezo yoyote ambaye national team itakuwa inashiriki, iwe sijui mkuki, siwe sijui darts, sijui iwe pool table, iwe netball, siwe mpira wa miguu, umri wote. Na hata leo nafikiri kuna timu wale madada ambaye inatakiwa ende, nafikiri itakiwa ende Morocco, wana kambi AFCON, nafikiri wale madada wale wanawake wale AFCON. Kwa hiyo nafikiri wao watakuwa wako kambini kule kwa kwenye viwanja vile vya TFF sijui Kigamboni. Na ile timu na sisi vile vile tupo nayo vile vile katika kuisupport, yani timu yote ya national team ilipo na sisi tupo ya.
Hongereni sana.
Pamoja pamoja pamoja, tuko vizuri, watu wa football tunajua watu wa michezo japo kuna wengine kidogo bwana Pasi Milioni mbona wewe peke yako afu ni umevaa umependeza na nini. Nipata bahati kukutana na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, nikaja nikakutana na Arafati wa watani. Tuliongeongea na wadau mbalimbali wa mpira wa bodi ya ligi wale wakina Idrisa na wengine wote wadau mbalimbali na nini. Ile Nzuri, na mwenyekiti kaniona nimepiga ile kofia la national team sasa ile la Tanzania kununa.
Siku nzuri.
Kumbe wewe unazo nyingi. Sasa nakiona ya blue ndo atazidi aelewe kwamba hii kofia hizi ndio zinazoitwa Pasi Milioni mwenyewe yani.
Sawa, Pasi Milioni tunahama huko. Zenu wamemchukua.
Inategemea. Yule mchezaji Okello sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri. Je, amekwenda sehemu sahihi? Sababu pale alipo Okello kwa performance yake na uwezo aliokuwa nayo anaweza ikahitajika timu yoyote kama ataendelea kuonyesha kile kiwango chake. Je, pale alipokwenda watamuuza? Au ndo tayari kashaenda?
Muuza unamaanisha nini?
Isiyo ndo tayari pale kashakwenda ndoa tena Kikatoliki pale. Mume mmoja, mume mmoja mke mmoja tena kutoka hapa hakuna. Kifo tu pekee ndo ndo maana yake. Ushazeeka pila limekufia ndo uondoke kwenu Uganda. Vinginevyo utaondoka hapa kwa masononeso. Masononeso sio masononeko ndo itakavyokuwa. Lakini na uhakika kabisa pale kazi anayo. Pale kazi anayo.
Ameingia kubaya.
Wale kukuuza ngumu. Unajua watani kwa nini wataki kuuza?
Inategemea kama performance ataonesha nzuri.
Ndio hapo pale kukuuza wale itategemea mkataba wake alivyoweka. Lakini vinginevyo Nani?
Wanaweza wakamnunua pia. Wanaweza kumnunua pia.
Kwani wangapi wao wanataka kununuliwa watu wakamwambia hapana baki hapa.
Wakina Azizi wameondoka pale.
Nani?
Wakina Azizi.
Nijua Nzinze ndio kata kushangaa.
Nzinze ndio alitaka mwenyewe.
Kata kavi.
Anataka endelee kubaki.
Hutaki kula mayai chips kuku. Unataka kula miogo kama mimi kila siku. Unataka kula miogo kama mimi kila siku eh? Taki chips mkuku midikudiko mikoronya nini? Kwa hiyo hali yote kwa yote ni mchezaji mzuri, sio mchezaji ni mchezaji.
Umeumia timu.
Tukielekea kwenye usajili, unajua usajili kila mtu na mtazamo wake. Kama mimi mipasi mingi mingi nikiangalia ili swala mnalosema la John Charles Ahoua, nafikiri atakuwa ashaondoka tayari. Kuna timu itakuwa tayari ishatoa fungu. Ni mchezaji mwenye quality nzuri. Nafikiri ni sisi ukifanya vizuri kama watu wakifika bei tunakuuza, hatukung'ang'anii kama kaukankuvaa, hapana. Na ukiongelea swala la Kibabage kwa mtazamo wao, maana sisi unajua ni mashabiki, kwa mtazamo wao nafikiri wameangalia hapa Tanzania wakaona labda fullback namba 3 labda ndio yule, labda ndio ambaye anayefaa kwa mtazamo wao. Kila mtu unajua anakuwa na mtazamo wao. Nafikiri jicho lao wameona kwamba ule anafaa. Kibabage alishacheza timu kubwa ujue. Alishacheza kwa watani wetu, akaenda kule. Unajua mara nyingi mtu anaweza akacheza pale akajikuta mpira kama upo upo. Kama upo upo. Nafikiri alikwenda akaona labda ajitafakari. Na mimi nimefuatilia Sio mchezaji mbaya kivi, labda mwingine anakopea kwa vile alishachezea kule akaenda kule akarudi kule, hapana. Ni mchezaji mzuri, lakini sasa kama watamchukua sawa, target yetu ni kuangalia je, atatupa sisi kile ambacho tunachokihitaji. Na ukiangalia mimi bwana, kwa kifupi wachezaji wangu wa Simba Sports kwa kifupi mpaka sasa hivi sijaona ubaya wao. Mimi mwenyewe binafsi sijaona ubaya wao. Bado narudia pale pale, sijaona. Ni wao wenyewe kujua thamani ya Simba Sports ni kitu cha aina gani. Wale wote ni wazuri, quality yote nzuri. Fadlu alisajili wachezaji wenye quality nzuri, wao wenyewe kujituma kwao na kuwa una umakini kwa yani yale yani ile kupambana. Unajua mpira hapana.
Wanapambana lakini
Hapana, hawajanishawishi. Hawajanishawishi. Hapambani. Wakipambana unaona kweli matokeo. Jasho na damu unaona kabisa. Lakini kuna mechi zingine wana enjoy tu. Wanatembea tu, wanatembea tu. Hawa vipi? Wanalipwa mishahara. Sembuse sisi wengine. Sisi tunaenda viwanjani kwa viingilio vyetu wenyewe, tunasafiri kwa nauli zetu wenyewe, unahangaika kwenda kuisupport timu yako, unanunua jezi kwa hela yako mwenyewe. Na kama hivi umeona jezi zilizotoka zile wote. Kwanza mimi niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports pamoja na wanachama. Tumenunua sana jezi. Jezi zimenunuliwa sana. Na kwa nini tumenunua jezi? Jayrutty kwa kupitia Diadora, ile material waliotengeneza, thamani ya jezi ndio imesababisha sisi tumenunua. Unajua Simba Sports kitu kikiwa kizuri tunakijua. Kitu kikiwa kama kimechakachiliwa tunakijua. Quality waliotengeneza jezi waliotengeneza Jayrutty ni nzuri. Ndio maana utakuta kila mwana Simba ana jezi. Mpaka sasa hivi watu wananunua jezi, mpaka hivi ninavyokuambia. Jezi ya Simba watu wananunua kama kawaida. Sasa wale wenyewe wachezaji wajue tu thamani yao. Sisi tuko Simba tunahitaji kitu gani? Hawapambani. Hawapambani, sio siri, hawapambani. Na hakuna hata mchezaji pale mbovu, wote wale wako vizuri.
Na ikiwezekana hata wasifanye hata usajili bado mnatengeneza.
Na yani mimi kwanza mwenyewe usajili hapa nilikuwa najua kuna nafasi ya kufanya usajili hapa kwenye goalkeeping, kwa sababu tayari walikuwa injury. Yakubu injury, Kamara alikuwa injury. Japo namshukuru Mungu kwa kudura zake, napongeza sana upande wa technical, lakini upande wa madaktari wamejitahidi kwa uwezo wao, wakaangalia huu hospitali gani inatakiwa, kuwasiliana na viongozi kwa kupitia mwekezaji wetu, amepelekwa Morocco, kafanyiwa kipimo kizuri yule pale. Kaanza mazoezi na anapiga mpira, nimemwona juzi kati yuko beach anafanya mazoezi yake mwenyewe binafsi. Sisi katika Afrika Mashariki na Kati ndio timu tunaongoza kuwa na wachezaji wenye quality hali ya juu.
Afrika Mashariki na Kati.
Na niliwaambia watu kwamba sisi kwetu tumesajili quality hali ya juu na hii imejidhihirisha. Ukiangalia sasa hivi hatutosajili wachezaji wengi kwa wachezaji tuliokuwa nao. Hatutosajili wachezaji wengi isipokuwa wao wenyewe wajue tu thamani yao. Na ndio maana wengine watakuwa naenda kwa mkopo kwamba hawajajua bado thamani yao. Wewe umetoka nje ya nchi, kuna kibali cha kuishi, unalipiwa. Unalipiwa si malazi, unalipiwa kila kitu. Umekuja kutufanyia kazi sisi. Yaani wale wachezaji wale wamekuja kutufanyia kazi sisi mashabiki. Kwamba mtu amekuja kufanya kazi, lazima tuone kazi yake. Kama kazi yake inakuwa tofauti, lazima watu tujiulize huyu yuko vipi? Na mimi siko kwenye kamati ya usajili, lakini lazima ningeka na mimi ningekuwepo mimi ningeka vipengele. Na kusajili wewe, uwezo wako tunaujua na tumeuona. Tukiona umeshuka kiwango, basi kuna percent hapa tunakatana. Nafikiri hii kidogo ingekuwa imesaidia.
Ingewasaidia.
Wale watu wazima na akili zao timamu. Sio kila siku unaambiwa bwana hilo embe dodo. Wewe una mimi hili bibo. Ushaambiwa hili embe dodo, embe dodo na bibo hapo hapo. Kila siku bwana hili embe dodo. Yani una akili, yani hili sio embe dodo, hili bibo. Hili bibo. Wabadilike.
Kwa uchungu basi.
Wanatumiza ujue. Wanatumiza. Usione mimi labda nacheka lile lakini na kitu roho naye kinaniuma.
Hasira zako kutoka Zanzibar umetoka.
Mimi nikwambie kitu. Mimi sina starehe yote. Sina starehe yoyote zaidi ya football. Situmii alcohol mwilini mwangu ya aina yoyote. Haipo. Sijui kinywaji mweleka mimi hakuna. Sijui sigara tope sina. Sijui yani sina chochote zaidi ya mapenzi yangu ya dhati kwenye football tu. Basi, yani ndio starehe yangu. Wanatuumiza.
Wanaharibu starehe yako.
Wanatuumiza. Hawatutendei haki. Laiti wangekuwa naingia kwenye moyo wangu mimi, wangejua jinsi ninavyopata tabu. I say.
Mengine huwa namwachia Mungu, tunajua kabisa yani kwamba wanatuumiza. Namshtakia Mungu hivyo, kwa nini wanatufanyia hivi Mungu, na kwa nini unawaacha? Mimi niko tayari kumuomba Mungu, nikiona wanacheza chini ya kiwango basi Mungu akupe hata majeraha yani, kusudi usicheze kabisa, wacheze wale ambao wenye kutaka kutusaidia sisi. Sasa unacheza tu unakimbia kama miguu kama ina matekenya. Matekenya unajua? Funza. Yani upo upo, yani ujitumi, upambani, ugongani. Umemwona ule Bernard Monson? Umemwona Emmanuel Okwi? Wewe hujapata bahati kuona kina Boban wanavyocheza. Unajua timu yetu tumekosa mtu kama Boban, Haruna Moshi. Boban akiona unacheza tofauti yuko tayari akutia hata ngumi wewe mchezaji mwenzake. Sasa sisi tumekosa captain kama huyo. Ile kuhamasisha kumshika huyu au miaka zamani kulikuwa kuna Roy Keane alikuwa Manchester United, Patrick Vieira alikuwa Arsenal. Makapteni hao. Hao kila mechi kikutana Manchester na nani na Arsenal, lazima kwanza wote lazima kwanza wapewe kadi za njano. Hao lazima. Ile amshauka mshika huyu kamshika huyu. Yaani Simba tumekosa watu kama hao. Ile yani mchezaji ile kuna huyu wenzetu wanaye huyu dakika mbili japo naye kidogo anakosea. Huyu. Ehe. Umeona? Yule ujue ukimwangalia yani sema ndio yale mapungufu yake. Yale ya mara hii umeona eh? Yaani yule ukimwangalia jinsi anavyopambana. Umeelewa? Yaani akiacha ile guu hii, yani jinsi anavyopambana unajua kabisa hapa. Ehe, kama ataacha yale mambo yake yale ya kichina china yale. Hu ha hu ha, kama ataacha yale, yani unaona jinsi anavyopambana. Kwa sisi wachezaji kama wale wenyewe kupambana.
Lakini Pasoni, naona nguvu kazi inapotea kidogo. Nimekutajia huu anaondoka, lakini Awesu pia tayari ameshaondoka. Na siku zinakwenda, mnategemea ama mnataraji mategemeo yenu kama mashabiki muone pia wachezaji ambao wanakuja kukava zile nafasi za hawa wachezaji. Kama huwa pengine tumzungumzie na yeye. Unaona pengine litakuwa pengo kubwa kwenye kikosi cha Simba kuondoka kwake?
Kwa sababu usajili tutakayofanya mimi na uhakika kutakuwa hamna pengo lolote.
Hamna.
Hamna pengo kwa usajili tutakaofanya. Nafasi ya Awesu Awesu na nafasi ya Ahoua. Na imani usajili tutakaofanya kutakuwa hamna pengo la aina yote, na ukiangalia tuna mechi moja ambaye ni hatima yetu. Tuendelee ama tusiendelee kimataifa. Wapo baadhi ya mashabiki wenzangu waliokata tamaa, lakini mimi bado sijakata tamaa. Bado sijakata tamaa, na mimi ni mmoja wapo kama wanafunzi wa Jesus, familia ile akina Tomaso. Bado sijakata tamaa na haijaisha mpaka ishe. Wacha jua liwake tuone kivuli kinapatikana wapi. Kwa mimi nina imani kabisa tutapokwenda Tunis, kwenda kucheza Tunis, na imani kule ndio kutakuwa kipimo tosha, na lazima tuende na quality ya uhakika. Kwa na imani hapa katika hizi sajili zetu, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na wachezaji wetu wakipambana, Tunis tunaenda kupata matokeo pale pale kwake.
Mpate sasa wachezaji ambao watakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Au upo uwezekano huo. Nimeshafuatilia hata mwalimu tuliokuwa naye juzi kati, nimesikia anataka baadhi ya wachezaji mwenyewe amewapendekeza, na kuwapendekeza kwake inabidi kwenda kutoa fedha. Kuwatoa pale walipo nani, tunawabeba ni tunawaomola kabisa homwa, wanakuja kwetu. Kwa mimi na uhakika kabisa pasi na shaka kwa quality ya wachezaji tutakayowasajili tutafanya vizuri. Kwa mimi bado sijakata tamaa, haijaisha mpaka ishe. Na uhakika kabisa tutapata matokeo sahihi pasi na shaka ya aina yoyote ile. Ya.
Na wewe PASS Million umeumizwa na usajili ambao kuna mchezaji ambao Yanga wamemsajili, nyie mlikuwa mnamhitaji, hela imekuwa ndogo, yani hela mmeshindwa kutoa hela mfu.
Sijaumia kivile kwa sababu sijamuona kwetu at least kacheza hata mechi moja ambayo sisi imetufurahisha. Unajua mchezaji unaumia kama ulimuona. Hivyo kwa mfano Derek, mi kama ataondoka ghafla ukachukuliwa na mtoto kidogo nitakuwa nimeumia. Wewe hujapata bahati ya kumuona mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Deo Njoole. Umeelewa? Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Deo Njohole. Deo Njole, unamwona Derek vile alivyokuwa na quality ile. Lakini awe mzawa. National team iliitwa. Timu ya taifa iliitwa. Huyo nakwambia Deo Njole. Unaona Derek, yani uwezo wake si unamwona anavyocheza vile. Simba si ndio kama tunampenda sana, si ndio manake? Tunampenda uchezaji wake na kila mwana Simba anampenda jinsi hivyo, afu ni mzawa. Sasa Deo Njole timu ya taifa iliitwa pale shamba la bibi pale kwenye jeshi la hapa la wokovu, ndio ilikuwa kambi yao zamani pale timu ya taifa. Ilikuwa inacheza mechi moja watani na timu moja, timu gani ilikuwa inacheza? Sasa sisi mashabiki unajua zamani hii kuipenda timu ya taifa, unajua tuliipenda miaka zamani. Tukaenda pale tukaangalie timu ya taifa. Watani ndio wanacheza na ile timu. Mchezaji ambaye sisi alikuwa yuko national team Deo Njole, tunamuona anavaa jezi ya watani. Hakuna mwana Simba hata mmoja aliyobaki pale kuangalia mechi. Wote tulijikuta wote tuko Msimbazi. Yule imekuwaje kaenda timu ya taifa? Kaitwa timu ya taifa, ghafla anavaa jezi za watani. Kwa ile tuliumia. Yaani katika kitu cha kwanza kabisa kuumia ndio kile. Juzi kati hapa ndo tulikuja tena kuumia, ikaja kujirudia yale. Jamaa yule beki wetu mmoja alikuwa anacheza na Nyoso, Kevin Yondan. Ana maburungutu haya 10,000 kibao. Tena kaitwa timu ya taifa, yuko hotelini. Tuliumia. Kwa ndo jinsi ilivyo. Kwa hiyo yule mimi hajacheza kwetu, kwa hiyo naumia kwa lipi? Pilipili iko yani inakuwaje? Hiyo haijaniumiza kwa sababu hajanitumikia, hajacheza hata mazoezi toba ilai. Hata mazoezi hajacheza. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Victor Costa nyumba. Kipindi wale kule kuna Malinzi. Malinzi nafikiri. Huku kwetu kuna nani huyo? Hivyo hivyo. Kavaa jezi Costa yao. Tukapita naye sisi. Wale nao waliumia. Victor Costa nyumba na Mpoka. Ndio kama tulivyoumia sisi kipindi kile, wale wenzetu wanagula mali. Wewe hujapata bahati kumuona gula mali. Ule gula mali kipindi kile uko na Azim. Ilikuwa vita hatari kweli kweli. Kwa hiyo ndo hii sijaumia, kwa kifupi sijaumia kwa sababu hajaja kwangu akanipa kile kitu ambacho labda mimi labda niwe nacho, labda niwe nasononeka. Yale yale anaweza akawa amekwenda kule, uwezo waliokuwa nao kule, ile performance ambayo watu tumeiona anakimbia hivi anakimbia hivi. Anaweza akakimbia pale matokeo yake ikawa kama itutokigi. Anakimbia anavuka moja kwa moja kurudi huku tayari mtihani. Kwa hiyo hamna lolote la kunistua mimi. Sijastuka kwa lolote lile.
Basi shukrani sana.
Hapa kajengewe ibanda.